About Bongo TV.
Kibabe.
Yeah.
Ubora wa Young Africans umeendelea kusalia katika eneo gani hasa tukitazama katika mechi za hivi karibuni ambazo ni hatua ngumu na wengi walidhani kwamba hiki ni kihunzi ambacho Yanga pengine kitakuwa kina wazuia kwenda mbele?
Kwanza ubora nianze apongeze ya taasisi nzima. Yaani hapo ndo napoanzia, ni ubora kwa Yanga ni taasisi nzima, nikimaanisha uongozi wanafanya kazi yao, wanachama wamefanya kazi yao. Nakumbuka wanachama mwitikio wao kwenye kujisajili, mashabiki wafanya kazi yao, and then benchi la ufundi na watu muhimu kupita wote wachezaji ambao ndo wanacheza mpira uwanjani, kwa sababu vitu vyote hivyo haviwezi kukamilika kama wachezaji hawaoneshi performance ya hali ya juu. Kwa hiyo utampa pongezi Nabi na kazi na benchi zima la ufundi, lakini hata ukimuuliza Nabi sasa hivi atasema atarudisha sifa zote kwa wachezaji, kwa sababu yeye anaandaa kila kitu, lakini inahitaji wachezaji watekeleze kile anachokihitaji uwanjani. Na Yanga amekuwa anacheza sana games ambazo kwa tunasema zile discipline game, kutekeleza yale maelekezo ya mwalimu, na wanajua jinsi gani ya kushift kwenye mchezo, yani kubadilika kwenye mchezo kulingana na mahitaji. Nafikiri baadaye Hansi ataendelea. Kuna sehemu fulani hivi ambayo mimi nataka kuzigusia ambazo kiukweli zinahitaji umakini wa hali ya juu, lakini pia nasema ule uharaka, kwa sababu mchezo ukiwa unaendelea, hilo jambo ambalo nataka kulizungumzia sio kwamba kuna mtu atakuja ataweka pause, subirini kwanza, haya jiandaeni, afu ndo tuende. No, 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 mchezo unaendelea, inabidi mfanye hivi. Katika dakika 10 za kwanza niliona jinsi shape ya Yanga kwenye uzuiaji, na pale unampa dole gumba Nabi kwamba okay, anajua nini anachokifanya na kwa nini afanya vile.
Profesa.
Ile backline yake akuiharibu wale wanne wa nyuma, alitaka wabaki vile vile wanne. Lakini kwa nini ilikuwa ni Mudathiri na sio Aziz Ki? Alikuwa anahitaji mtu ambaye naturally anaweza akacheza central kwenye midfield, kwamba timu ikipoteza mpira basi ni rahisi katikati ya kiwanja, katika ule mstari wa katikati kuwe na watu watano. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanne nyuma, watano katikati, mmoja mbele. Mudathiri alidrop kidogo nyuma ya Mayele, alitoka pale na kurudi katika eneo ambayo yuko Bangala na Aucho, and then Kenny pamoja na Tuisila wote katika mstari ule ule, watu watano. Marumo ni kwa sababu walikuwa wakienda kushambulia wanabaki wawili katikati, wanne mbele, washambuliaji wawili na mawinga wawili. Kwa ni kama vile wanakuwa 4-2-4. Ni kwa sababu katika wale washambuliaji wawili wa Marumo hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na drop kidogo kucheza nyuma ya kiungo cha Yanga. Hapo ndo naeleza kwa nini Yanga mimi waliniimpress zaidi. Ni baada ya kujua kwamba Marumo hakuna anayeenda kucheza namba 10, kwa nini wawe na namba 6 wawili Aucho na Bangala? Kwa badala ya kuwa 4-5-1 pale pale wakashifti kuwa 4-1-4-1, kwamba alibaki Aucho peke yake kwenye namba 6, Bangala na Mudathiri wakaondoka kwa Aucho wakasogea juu kidogo kutengeneza mstari mwingine wa watu wanne, kumwacha Aucho peke yake kwenye namba 6 na Mayele akabaki mbele peke yake. Maana yake Yanga alikuwa anataka kukabia juu at the same time kuziba zile njia za pasi za chini, wakani kama wanawalazimisha Marumo ili kuwafikia wakina Chivaviro, inabidi mpige mipira ya juu, na mipira ya juu yote wakipiga zile second ball ni kwa sababu hawakuwa na Marumo na namba 10 anayecheza nyuma ya Aucho. Kwa zile second ball zote akajikuta Aucho anazichukua, kwa sababu wale viungo wawili wa katikati wa Marumo walikuwa wanamezwa na viungo wengine wawili wa Yanga, Mudathiri na Bangala, pamoja wale mafullback wao walikuwa wamekuwa pinned back, wako nyuma kwa sababu wanahofia ile kasi ya Kenny pamoja na Tuisila. Kwa tactically kwangu mimi, ukiacha Nabi alifanya kazi yake, mimi naomba ya maua ni yapeleke kwa wachezaji, kwa sababu sio unajua si tunaangalia kwa TV, muda mwingine tunaenda uwanjani huwa tunaonaga kama ni PlayStation vile wale wachezaji wanachezeshwa, lakini mchezo ukiwa unaendelea ushift kutoka katika tactical setup moja ya uzuiaji kwenda nyingine tena kabla ya mapumziko. Unajua ni rahisi sana kubadilika ukienda mapumziko ukirudi.
ubadilishe mbinu nyingine ya uzuiaji, lakini pale pale ushift kutoka moja kwenda nyingine, ama kitu ambacho kingine kinaweza kikawa ambacho sio rahisi lakini ni afadhali, ni kushift kutoka kwenye defensive nature yako unaozuia ghafla kwenda kwenye kuattack, kwa sababu unaweza ukawa unaipata space, lakini ile defensive structure uihamishe tena, kwa sababu kirahisi sana mmoja anaweza akasinzia au mwingine anaweza asijue kazi yake yenyewe. Kwa mfano umetoka 4-5-1 afu baadaye mnaambiana oya, mimi Aucho atakiwa nibaki hapa, Mudathir na Bangala sogeni juu. Kirahisi sana Bangala anaweza asijue role yake ipi, kwamba okay, mnanisogeza juu, natakiwa nifanyeje? Matokeo yake atakuwa hawezi kuathiri mchezo sehemu yoyote, aonekani kwenye kushambulia, aonekani kwenye kuzuia. Lakini bado Bangala alikuwa anaonekana Yanga akisogea juu, anasogea, mpira ukipotea anarudi haraka sana kwenye ile line moja ya Musonda, Tuisila pamoja na Mudathir, naye yuko pale. Na ndio maana kuna muda ulikuwa unaona kama vile tanki lake linaanza kuisha wese, ni kwa sababu sio kazi rahisi pia kwenda alafu urudi haraka sana kwenye line yako.
Urudi haraka.
Kwa inahitaji hard work, na mara nyingi hapa tunaongea mbinu mbinu mbinu, lakini cha kwanza alichokifanya Yanga ni hard work. Yani ni kama vile wanaongea, yani kila mtu anamwambia mwenzake, oya usihatarishe nafasi yangu ya kucheza fainali, oya usihatarishe nafasi yangu ya kuvaa medali, oya. Kwa kila mtu anamwambia mwenzake, ambao unaona ile hard work iliyotokea pale, hata Nabi yani anaweza akawafuata wachezaji na kuambia asante. Yes, atapata credit Nabi, ameandaa mbinu nzuri, amechagua 11 nzuri, alifanya pia substitution kwa wakati mzuri. Lakini kama wachezaji hawajitumi, kama wachezaji hawatekelezi kile unachokihitaji wewe, kocha baadaye tutarudi hapa tutalaumu. Hivi Nabi alikosea wapi? Hivi Nabi ilikuwa vipi? Hivi Nabi ilikuwa vipi? Ndio maana huwa tunasema good players make a good coach. Ukishakuwa na wachezaji wazuri wanafanya kazi yako, kocha pia unaonekana mzuri.
Ni mzuri.
Kwa hiyo kwangu mimi haya maua nawapa wachezaji wa Yanga kwa ile shift ya tactical defensive approach, kwamba kutoka kwenye 4-5-1 kwenda kwenye 4-1-4-1 na bado mchezo kuonekana hawapo hatarini sana. That's brilliant.
Mimi nitawapongeza wachezaji, nitapongeza kocha, lakini inabidi nimpongeze mtu ambaye azungumziwi na watu wengi sana, lakini anafanya kazi kubwa sana. Fitness coach wa Yanga, Gudechi. That guy amebadilisha sana wachezaji wa Yanga. Wachezaji wa Yanga wakiingia uwanjani sasa hivi wanaonekana kuwa ni mnyama wa tofauti kabisa, wanavaa ngozi ya Simba, wanacheza kwa confidence, wanajiamini kweli kweli, na kila mchezaji ana desire, anatamani kufika mbali na kufanya makubwa zaidi. Sasa hivi ni kama wameamua kujiuza zaidi, na kwa yule mchezaji ambaye alikuwa na mentality ya kuishia labda robo finali au makundi, amevishwa ile mentality ya kwenda finali, maybe hata kuchukua ubingwa. Kwa hiyo fitness coach wa Yanga anafanya kazi kubwa sana. Wachezaji wa Yanga wako fiti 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 sana, yaani nashindwa kuelezea, lakini wachezaji wa Yanga wako fiti sana. Nadhani jana nilizungumza hapa asubuhi kwamba ningetamani kuona Yanga wanacheza kwenye low block, kwamba wakae nyuma au kwenye mid block, afu wasubiri Marumo Gallants kwenye counter attack. Ndio kitu ambacho kimetokea. Amezungumza vizuri George Ambangile jinsi ambavyo Yanga walikuwa wanakaa kwenye shape mbili tofauti za uzuiaji. Lakini jana mimi ukiniuliza Kennedy Musonda amecheza namba ngapi, naweza nikashindwa kukuambia kwa sababu nilikuwa naona anacheza role mbili tofauti. Yaani Yanga wakipoteza mpira, yes, watarudi kwenye hiyo shape ya 4-5-1, lakini yeye utamkuta anarudi upande wa kushoto, anaingia ndani kabisa, anaungana na kina Mudathiri pale na kina Bangala pale, wamezuia. Marumo akishafika mstari wa katikati, Mudathiri na yeye ndo alikuwa watu wa kwanza kutia pressure, very aggressive kuchukua mpira, na ukishaiba mpira pale pale Musonda anaanza kudrive, yuko na kasi, yuko na control ya karibu sana, ana vision, ana utulivu, afu anajua mali niweke wapi kwa wakati gani. Jana kama Mudathiri haya basi angekuwa na umaliziaji sahihi, tungekuwa tunazungumza kwa zile dakika 64 ambazo Musonda amecheza, angekuwa na assist 2 na goli 1. Umeona eh? Kwa sababu alikuwa superb kweli kweli. Na wewe kama ni beki wa Marumo Gallants haupendi kuona watu wawili wanakuja kwa kasi kama ambavyo alikuwa Mayele na Kennedy Musonda. So kwangu mimi jana Musonda amenimpress sana kazi ambayo alikuwa anaifanya katikati na movement zake wakati ameiba mpira, Alikuwa anabadilika anakuwa kama namba 10 kwa sababu alikuwa anapita katikati ya uwanja. Sasa wale masenta back wawili ina maana kuja kukabiliana naye, yani wakati unarudi nyuma afu mtu unaona anakufuata inakuwa ni ngumu sana. Afu yeye ndo analitazama hivi goli na anamuona Mayele na anamuona Kisinda tayari waishafungua. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana yeye kuweza kuweka pasi sehemu ambayo ni sahihi sana. Kwa hiyo jana Yanga wameishi kwenye plani yao, walikuwa wanazuia vizuri sana na Marumo jana wamepata kazi ngumu sana ya kuweza kuwafungua. Unajua hata kama ni wewe uko na viungo wawili, jana nilikuwa namuona Ngema namba 6 wao, mara nyingi sana anashuka katikati ya masenta back wawili kutengeneza back 3. Ina maana Lucky anabaki mwenyewe kwenye midfield katika watu wanne, utapitaje ndani ya watu wanne? Kwa hiyo ilikuwa inawaforce sana Marumo kuwa wanapita pembeni, kitu ambacho pia Yanga walikuwa aggressive sana pembeni kuweza kuwadhibiti. Lakini baadaye kwenye dakika 30 mwalimu wao alikuwa amegundua kitu. Kwa hiyo wakati mashambulizi yao yanatengenezwa kupitia pembeni, wale mafullback wawili wanapopokea mali, wale mawinga wawili Nku na Sibeko wanaingia katikati in between, wanakuwa kama namba 10. Kwa yule fullback akipokea mpira, wale mafullback wanaweka mali katikati kwa wale mawinga wawili, then wale mafullback wanarudi pembeni, sasa wanakuwa kama mawinga. Na maana wale namba 7 na namba 11 walivyoingia ndani wamemvuta Kibwana Shomari na Jobu wameingia nao ndani. Kwa hiyo pasi kirudi pembeni utamkuta yule fullback yuko mwenyewe, na ndio maana unaona zile nafasi zote tatu ambazo zilitengenezwa na Marumo, mbili zilitokea upande wa kushoto na zote zilitokea kwa yule fullback, kwa sababu winga alikuwa anamvuta Jobu anaingia naye ndani na fullback anabaki mwenyewe. Ina maana ana uwezo wa kupokea mali akapiga cross kwenye box, ni kwa sababu walikuwa wameona katikati hapapitiki, so wakawa wanaamua kupita pembeni. Lakini mimi kama Mtanzania nimeenjoy sana kuona timu ya Tanzania inafika fainali, Dar es Salaam Young Africans, na wameonyesha kwamba wana uwezo wa kucheza vizuri nyumbani na wana uwezo wa kucheza vizuri ugenini, kwa sababu kwa miaka hivi karibuni timu zetu kwenye mashindano ya kimataifa wamekuwa wana struggle wanapokwenda kwenye viwanja vya ugenini.
Viwanja vya ugenini.
Lakini jana Yanga wameonyesha wana balance kwenye kuzuia, wana balance kwenye kushambulia na wana hiyo quality.
Job, Yanga anaingia fainali na tunajua fainali anaenda kukutana na nani. Ni kipi ambacho nadhani Profesa Nabi anapaswa kukifanya ama wachezaji wa Yanga wakifanye kwa kuanzia mechi ya jana ya nusu fainali mkondo wa pili? Yaani weakness yao ambayo umeiona.
Kwanza kwa kufika tu fainali manake una 50% tayari ya kuchukua kikombe. 50 zinazobaki zinatokana na matokeo ya mchezo anavyokwenda. Kwa hiyo hata kwenye press yake jana Nabi baada ya mchezo ameeleza kwamba ni furaha yake kuifikisha Yanga fainali, lakini kwa sasa wataanza kufikiria kutoa kikombe. Na una haki ya kuota kufikiria kuchukua kikombe kwa sababu tayari uko kwenye hatua ambayo inahusisha kikombe chenyewe. Hauko kwenye group stage, hauko kwenye quarter final, uko kwenye hatua ambayo ndo ina determine nani bingwa wa hiyo michuano. Kwa hiyo tayari wana 50% ambayo iko mikononi mwao wao, 50% iko kwa USM Alger na nyingine inayobaki sasa hapo matokeo ndo yanaamua nani anapata zaidi ya 50% na nani anachukua hiyo 100 kwa ajili ya kuchukua hicho kikombe chenyewe. Yanga sasa hivi ni kama wako na balance ya kucheza nyumbani na ugenini pia. Kwa sababu wameshinda michezo mitatu mfululizo ugenini. Unajua ukiangalia kuanzia kwenye hatua ya hatua mechi ya mwisho ya kwenye kundi dhidi ya Mazembe wameshinda away. Wakaenda kwenye quarter final wakashinda away dhidi ya Rivers United. Wamekuja kwenye semi final wameshinda home and away pia. Kwa hiyo wana rekodi ya kushinda away pia kwenye semi final. Kwa kwenye hizi hatua mbili za knockout zote wameshinda away. Kwa hiyo ile confidence ya kusema kwamba wanaweza wakafanya kitu away inaendelea kuwepo. Lakini pia hata walipohitajika kufanya kazi ya ziada ya kushinda mechi zao za nyumbani wameshinda kama vile ambavyo imetakiwa. Na ni ngumu pia kusema ni sehemu gani wanaweza akapotezea au ni sehemu gani wanaweza akafanikiwa kuitwaa. Nadhani maandalizi tu sahihi ya wao kumsoma vizuri USM Alger na kuandaa namna ambayo wanaweza kawa na njia ya kuwadhibiti uzuri wao na wao kutumia nafasi ambazo wanaweza wakazipata. Margin inakuwaga ni ndogo sana ya kutofautisha katika hatua hii ya fainali. Muda mwingine inaweza isiwe ubora, ila ni ile tunasema uoga wa mchezo unaweza ukakufanya ukapoteza mchezo wenyewe. Yaani uoga wa hatua hiyo ya fainali. Kujua kwamba hii ni fainali. Kuna mwingine Anakuwa na ile nerves kwamba bana, hii ni fainali. Kwa room ya makosa inakuwa inatokea pale. Nani ataweza kumpa pressure mwenzake au nani atakaye feel the pressure ya mchezo husika, ndio inaweza shangaa hiyo ikawa kigezo cha kuamua mchezo wa fainali wenyewe.
Naam, kibabe. Kibabe. Kibabe.
About Bongo TV.